Wataapishwa, tutakimbizana na hao. Wale watajifanya wanakipishwa ya kwamba wanapinga Oyugi. Oyugi ndio president na tuko nyuma yake.
Kwa wale wenye pengine hawakujua wakumbuke wape in advance ya invitation so that we come all na to embrace.
Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
I want to take this opportunity to thank the members of Bunge la Mwananchi who are the voters for a peaceful process. I am very proud of how we have conducted ourselves, and I am happy that today, as we unveil our new president, we are here to give him all the solidarity that he will need. We thank you so much for even the others that have not made it today. And I want to say that Oyugi is just first among equals.
You're right.
And we want to call upon those that did not make it to come and join this team and make Bunge the vanguard that it has been in this nation. I also want to thank you very much for cooperating with the security agencies. You have seen how they have been very instrumental and they have really taken care of us today. So I want to thank you, the security agencies. We are very appreciative.
Sauti.
Finally, I want to say that as former president of Bunge la Mwananchi, I am going to be here to support the new team, and more importantly, I wish them well. I also want to say that you know where we are as a nation. Right now, we need guidance, and our people need a lot of civic and political education. It is my prayer that we are going to continue to do that. Thank you very much. God bless you. And Bunge la Mwananchi ni nguvu mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Kwa wale wanijui, mimi naitwa Gaucho Ghetto President. Ndugu yangu President Oyugi ni ndugu yangu deputy anaitwa Ruku.
Engineer.
Pole pole. Yeah, engineer. Mimi nataka kusema ya kwamba nashukuru wanabunge Kenya mzima kwa kubali ya kwamba Oyugi akuwe president wao kutoka leo mpaka miaka 2 hizi. Uchaguzi ama siasa usifanye na hasira na usifanye na feelings. Mimi Gaucho nimekuwa kwa hii game kabisa. Hii game haitaki feelings. Oyugi ameanza hii safari karibu miaka 10 na miaka 17, miaka 18. Akisimama saa zingine tunampea kura 3 na achoki. Lakini tuliongea na yeye karibu kitu saa 6. Tuliongea naye kwa simu. Na akaniambia, ndugu yangu, usisame tunatoka na wewe Migori. Yeye anatoka Uriri, mimi natoka Rongo. Kwao mpaka kwetu ni 30 bob, sijui 40 bob. Hiyo ndio lugha aliniambia. Ndugu yangu wakina members wa seniors, wakina Dina, Margaret, Ojiayo, Ababu, Shitanda, wale wameshakuwa bunge. Na saa hii Oyugi ndugu yangu, tutakuwa nyuma yako, tutakusupport mali unataka support yangu, mimi nitakuwa nyuma yako. Ni vile mimi saa hii ni mzee, nikikuja hata juzi nilikuja tangu kampeni ianze, nilikuja mara moja kwa advice ya kwamba watu wawache siasa za goonship, vita ambayo haikukua. Na mimi napigia wewe na ma president candidate wote, mwapigie makofi. Nikimalizia, Oyugi, vile huyu commissioner amesema, ndugu yangu Ruku na Oyugi women rep, mshike mkono ya women rep. Na women rep mimi pia nitatembea na wewe.
Yes.
Sitakuacha uuze tu ndizi hapo peke yake.
Hapo hapo.
Nitatembea na wewe. Ndugu yangu Yugi, watu wengi ambao wamechaguliwa mara mingi watembeangi na deputy wao. After kuchaguliwa unawacha deputy akikunywa uji, wewe uko mali unakunywa hamburger. Najua utatembea ni mtu roho safi kwa wakati umeniweka kwa ndege ukanipeleka huko Kisumu, lakini ni siasa. Lakini ile ya muhimu sana, naomba Oyugi kwa hiyo election, mimi nimeshukuru na mimi nimekubali. Wale wataapishwa tutakimbizana na hao. Wale watajifanya wanakipishwa ya kwamba wanapinga Oyugi. Oyugi ndio president na tuko nyuma yako kwa sababu una support Broad base na una support Raila Odinga na William Ruto.
Bunge la Mwananchi. Mimi ni kwa majina ni John Makababu, former president. Kwa wale ambayo hawanijui, mimi nataka kucongratulate my brother Lawrence Oyugi. Congratulations, you have fought. Now this is what the national government politicians should emulate. Because as much as we disagree, hatuhitaji kuincite our supporters wapigane ndio election ikuwe announced. Ukweli ama si ukweli? Na leo tumeemulate, tumeona we have always disagreed here, but eventually we must agree na ule ambaye anachaguliwa sisi ndio tunafuata. And that's why you have seen all former presidents isipokuwa wale ambaye hawako kama wakina Director Jiayo, kama Bwana Frank ndio hawakuweza kufika, lakini tunajua swearing in president elect. Unajua bahasha yetu ni ile, unajua maformer president bahasha yao ni mrefu. So tunaomba kwa wale wenye pengine hawakujua wakumbuke, wape in advance ya invitation so that we come all na to embrace na bunge la mwananchi, tubaki hivyo hivyo na tukue nyumba moja. Asanteni.
Sana. We are racing against the time and due to the time interest, nataka niwapee 30 seconds candidate tafadhali. Na alikiwa kwamba muda umeenda sana. Nikikupea nafasi ya kuongea 30 seconds tafadhali, nawaomba. Youth representative.
Majina, mimi naitwa Chief Titus Otieno na mimi ndio mwenyekiti wa chama kuu, chama iliyo imara, chama ya Jogoo hapa jimbo la Nairobi. Leo hii kwa hii uchaguzi ya Bunge la Mwananchi nchi nzima hapa Jeevanjee, mimi nimekuwa agent wa mshindi Bwana Lawrence Oyugi ambaye ameshinda kiti cha urais hapa Bunge la Mwananchi. Na Lawrence ameshinda kiti kwa kura nyingi zaidi kulingana na wale wapinzani wake wengine. Lawrence mwenyewe amepata kura 237 zake, ingawaje kuna zingine zimeharibika, lakini zile zimeingia vizuri ni 237. Mtu wa pili ambaye anamfuata amepata kura 90. Inamaanisha kwamba Bwana Oyugi ameshinda mtu wa pili na mara mbili ya kura yake. Sasa tunasema sisi kwanza kabisa tunashukuru wananchi wa Bunge la Mwananchi wale wamepiga kura kwa amani. Kitu ya pili nataka kusema kwamba hii ni uchaguzi hapa Bunge la Mwananchi ambao umefanywa kwa amani baada ya miaka mingi, na tunasema raundi hii kweli tumefanya kazi. Na nataka niongeze kusema hivi, kama tunaweza endesha uchaguzi wetu namna hii vizuri bila mtu ambaye kuwepo mlalamishi kwamba sijui kura yake imefanywa aje, mambo imefanywa aje, mambo imefanywa namna hii, basi tunaweza kuwa na nchi mzuri kabisa. Lakini kwa leo mimi kama mfuasi na mpiga kura na agent wa Bwana Lawrence Oyugi, mimi nina furaha tele. Na leo najua kwamba ile kazi tumefanya kwa saizi mwezi mbili imeleta faida. Kwa sababu sana nachukua uongozi wa Bunge la Mwananchi hapa Kenya mzima, na tunajua tutasukuma hii kazi tukitetea wananchi wenzetu vile bunge ya mwananchi inafaa kuendeshwa. Na tumekuwa na manifesto, tumekuwa na agenda mingi, na sisi tunataka kuambia watu wetu ya kwamba haya mambo tutayatimiza yote, hatutawacha hata moja. Kwa niaba ya Oyugi tunasema ni asante kwa kila moja, members of the fourth estate, wale ambao wamepiga kura tunasema ni asante, na muendelee kuwa na amani hivyo. Asante.